Sana, niliulisha sana, niliuvalisha vizuri, niliulaza mahali pazuri, lakini kuna kitu kimoja nilisahau, kwamba huu mwili hauna shukrani na unarudi mavumbini, lakini iko roho ambayo inaishi milele, iko nafsi yako ambayo inaishi milele. Ulisahau kutengeneza mahusiano yako na Yesu ili nafsi yako iweze kuwa salama. Unapambania mwili wako, unasahau kwamba mwili wako unapita, mwili wako ni mavumbi, mwili wako haushibi, mwili wako hauna shukrani, mwili wako utarudi mavumbini. Unasahau ya kwamba roho yako na nafsi yako haihitaji hata hizo gharama ambazo unatumia kwenye mwili wako. Roho yako na nafsi yako ambayo inaishi milele ni kwamba haihitaji gharama, haihitaji hizo fedha, inahitaji tu umwamini Yesu Kristo kama maandiko yanavyosema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 10 ya kwamba ukiamini kwa moyo wako na ukakiri kwa kinywa chako unapata wokovu. Kumbe kuokoa nafsi yako hahitaji utoe fedha, hahitaji utoe mali, hahitaji utoe miliki zako, inahitaji tu moyo wako umwamini Yesu Kristo ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
Amen.
Inahitaji tu kinywa chako kikiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo unaupata wokovu.
Amen.
Kwa hiyo kumbe wokovu wa milele ni bure. Kwa nini tunatumia gharama nyingi kuokoa mwili ambao haudumu milele? Tunasahau kwamba imetupasa pia kuokoa nafsi yetu ambayo inadumu milele, ambayo inaishi milele. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kila kitu kinapita, dunia hii inapita. Unaweza kaa huelewi wakati mwingine, ni kwa sababu hujataka kuelewa, lakini unaelewa vizuri kwa sababu wewe ni shuhuda. Wangapi tulikuwa nao asubuhi ya leo lakini sasa hivi hawapo? Wangapi walikuwa wazima lakini sasa hivi hawapo? Wangapi walikuwa hai lakini sasa hivi wamekufa? Ukishakumbuka kwamba hujui siku wala saa ya kuondoka hapa duniani, utakata tiketi yako mapema ya kuingia mbinguni. Ukishatambua ya kwamba hapa duniani unapita tu, hapa duniani wewe ni mpitaji tu, utahakikisha kwamba umekata tiketi yako mapema. Yesu yuko moyoni mwako, ili wakati wowote unapoondoka hapa duniani uwe na uhakika wa kuurithi uzima wa milele.
Amen.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Inawezekana ukawa unajiuliza, unasema kwamba I have sinned too much. I failed God too many times. God cannot forgive someone like me. You have lost hope. But